Hatimaye sasa tunazidi kusonga mbele katika nafasi yetu bomba kabisa. Hii tunasema ni episode ya 60, 10 10 6, ukijumlisha unapata episode ya 60 bila wasiwasi wowote. Ni ndani ya Next Level Burudani, tukizidi kusonga mbele zaidi. Sauti yako hii ambayo umejaliwa kuichagua peke yako kuweza kukuburudisha ndani ya ngome zako za masikio ni sauti ya DJ Shizzol the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy wa 0752671467 ama 0677850535. Lakini basi kabla sijairuhusu kuifungua sehemu yetu ya 60, naomba basi nimkaribishe mdhamini wangu mnono ambaye basi anaungana nami kunako episode ya 60 kuifungasha namna hii bila wasiwasi. Mambo ni mororo mno, mshabiki wangu. Hola, hatimaye sasa niko na mdhamini mnono kabisa kunako siku ya leo akiidhamini episode ya 60 katika mahifadhi hilo. Huyu wanamuita Baraka Raibla akiwa anazidi kufanya vyema zaidi.
Llevo un rato
Huyu mwamba anapatikana Kigamboni, Kisiwani, mtaa wa Upendo.
que bailar contigo.
Wanamuita Baraka Raibla Konde Boy, mtoto toka pande za Mtwara walikotoka mastaa wanaotisha kwa sasa ndani ya Bongo Flava na industry zingine kama Bongo Flava za kutosha. Huyu Konde Boy Bwana Baraka Raibla anakuwezesha kujipatia season aina zote, Kizungu, Korea, Kichina, Nigeria, pamoja basi na Bongo Movie zote zinapatikana ndani ya Kisiwani Kigamboni, Kisiwani mtaa wa Upendo ndio. Hola. Mambo ni mbashara zaidi pande za Baraka Raibale. Fika pale jichukulie moja kati ya nyundo za ukweli zenye heshima, zenye kuburudisha na kupendeza kwa wakati wote ndani ya nyumba. Ukiwa umekaa na familia yako pasipo shida yoyote. Majianti kama haya, mamto yasiyojulikana ametoka dunia gani? Basi vigongo hivi vinapatikana kwa Baraka Library bila wasiwasi wote ule. Hello, ni Kimbembe juu. Ni Konde Boy, ni Konde Boy wa namba 06 56 23 65 11 ama 11. Hello. Ni mambo ambayo hakika anasema kwamba ninapiga window aina zote, anauza flash, memory card, DVD MT pia card reader na vingine vyote vinavyohusika ndani ya library yake.
Te pido un beso.
Fika tu pale ndani, wewe mwenyewe utaenjoy vyema zaidi. Ni kijana mmoja mtanashati ambaye hana kwele na mtu. Kumwangalia tu uko poa sana, Konde Boy namba zake ndo hizo. Basi kama utahitaji mawasiliano na yeye, hamna shida, unakwapua tu hizo namba, unapata maelekezo ya movie mbalimbali. Wanamuita Konde Boy ama nini, mambo ni mbashara. Mimi sina mengi ya kuzungumza, hatimaye sana nikaikaribisha episode ya 60. Nilikuwa najaribu kumburudisha mdhamini wangu mnono zaidi Bwana Baraka Library pande za Kigamboni, Kisiwani, mtaa wa Upendo, mtaa wa Furaha. Iseme bye bye.
Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo, mami, estoy dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bomba. Sabe que esa beba está buscando de mi bamba. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero, quiero, quiero que todo amor a ti te da.
Wela wela, ndani ya nyumba kumekucha kama kawaida, tukiwa tunazidi kusimama kwa mkali wanamuita Hamis King au King Media, akiwa anazidi kusapoti vyema zaidi. Lakini wakati tunakwenda kumaliza mahifadhi zile, kwa sababu bado CD moja tu inakuwa final, utaendelea kutafuta picha moja nzuri ambayo inaitwa War in the Sky. Picha nimekuambia, nitakupa episode yote nzima uikague mwenyewe, kama itakufurahisha itafute, lakini amini tu kwamba Bwana Shizzol kwa sasa bahatishi, ni vigongo vilivyokwenda shule. Wewe mwenyewe utanipa majibu. Sasa tulipoishia ni mahala hapa, wakati binti alikuwa akipiga hesabu za kwenda kuluka kwenda kumwangalia kijana, lakini sasa huyu profesa anaonekana kuwachekea, inaonekana yeye amefurahishwa na hicho kitendo. Kumbuka hapo chini kuna fukuto la hatari, Mjapani ameshatawala, ametapakaa kile eneo la misitu na milima hii. Sasa binti alikuwa anachukia sana.
这可是悬崖，跳下去咱们都得死。
Jamaa naomba ananiruhusu tu, mimi ni mnyongo mpuzi mkubwa. Anasema hapana, ukifanya hivyo utakuwa unaongeza mengi mabaya. Huyu mbwa anatakiwa kufa katika mikono yangu. Wewe subiri tu muda ukiweza kufika. Subiri viongozi wakitupa amri. Yes. Mele Chango, mzee wa Wenge Sambovu, anajikuta sasa anamsogelea binti. Binti ameonekana kuchafukwa, anaonekana kupaisha kichaa cha ghafla. Binti ajitambue zamini.
Aliambulia tu kumkamata bwana Mere Chango. Hakuna aliyekuwa anaweza kuzungumza juu maumivu mazito ambayo sasa anaokuta. Binti anatamani kuzama hapo chini. Anasema wacha nikamtafute huyu bwana mdogo. Alimkamata kijana Cheho. Cheho ambaye ana uchungu wa kuweza kumkosa rafiki yake kipenzi dogo ambaye anamuita Koko.
我要跟你们一块儿死，我走了。
Anasema hakika sikutarajia kama nitaweza kumpotea Gogo. Gogo nilikuwa nimemzoea sana. Ni bonge ya mkasi uliweza kuwakuta. Anasema tafadhali niachie niondoke. Jamaa akamkamata profesa, anataka amnyonge, ana uchungu na yumbwa. Sasa profesa akaanza kupiga makelele na piga ukunga ili kusudi hao wajinga waje kusudi kumsaidia. Lakini alipokuwa anakuja kimachomacho, kumbuka huko mitego ishakwisha kuandaliwa muda mrefu. Binti wakati anataka kuondoka, alimwambia Mere Chango, hebu subiri kidogo. Kuna kitu nakisikia. Bangwa anasema sitojali chochote kile, tuwafuate huko huko. Amna mtu kwenye kukata tamaa. Sasa jamaa anataka kuwapigia kelele akisema kwamba niko huku jamani, mje. Kipindi hicho Esunsu anakuja akiwa anasongwa Esolai na wengine kadha kadha kama akina Simi zao. Wanamfumba mdomo asije akaleta mambo mengi. Lakini akaja kaa sawa. Binti anaona kama vile kuna msaada unakuja. Yes. Jamani tuko huku. Tupo huku. Jamaa kaona akataa kusepa. Binti kamshika na tamu yake akamrudisha. Kajampa mheshimiwa.
咱们的部队来了，
Anasema nasikia kama vile kelele za ndugu zetu.
给咱们派来了。
Nadhani watakuwa salama tu, hakuna shida yoyote. Watu ilibidi kufurahi. Nasikia sauti ya binti Cheya akiwa anatuita. Sasa tuwasogelee.
不好，这儿他们没子，下去增援，快！
Mbona jamaa hajaja? Hebu tumfuate. Kipindi hicho sasa, angalia kwa makini. Inabidi wapandishe kwa juu kwenda kuonana na ndugu zao.
快，快跟上，快跟上！
快这儿呢！快来这儿呢！这儿呢！
你们是分区武工队的吧？
Anasema tunataka kujua wengine wako wapi. Akasema hatujafahamu, lakini usije, tumekuja kuongeza nguvu. Ni ile jeshi la wale Freedom Fighters wanakuja kuongeza nguvu. Anasema sasa watu lazima watapatikana katika mambo yote, tutawachalaza, hamna shida.
我们丢救了。
Wanabaini kwamba hata hivyo bado ndugu zao ni wazima, hakuna ambaye aliyekwisha kupoteza maisha. Sasa ndugu yako profesa akisikia hivyo, hello inamuuma. Sasa huku moyo yanatupwa mzee, watu wanakutana nayo ya vichwa. Ha. Yuko Simisao, amebaki na Solai pale.
我们脱不了身。
Anauliza sasa tunafanyaje? Piga mawe wajinga. Ambia hapana. Usije kaanguka hapo jamaa kunyonga. Tumia akili. Sasa hapa ni mwendo wa majabali mzee. Ni mwendo wa nyundo. Ni mwendo wa majabali. Watu wanatuma risasi, watu wanatuma majabali. Sasa jeshi laamrishwa, hapa ni mwendo wa majabali. Ni kupiga majabali ya nguvu mzee. Aliu! Iyo! Baba! Iyo! Kilo 800 kitu. Wapigwe majabali wakungute baba, wananipa la kweli na mimi ngoja ninyanyuke niibebe ya kwangu. Hii hapo. Hizi hapo. Kitu. Kitu. We ni mwendo wa majabali. Kitu. Likimbembe cho. Wanazidi kupagawa Japani kwa kipigo cha majabali. Ndio. Zinakuja kwa kasi. Mama wanajitwisha, zinawazidi uwezo. Ai! Baba, ni kimbembe cho. Hamna kurudi nyuma. Ah we, watu akaona hapana, si sawa nataka kukimbia. Ndio usiondoke, usiende popote. Jamaa hataki kuona watu wakiishia. Baba, kumbe vita ya majabali ni hatari. Bunduki kasome. Wamekimbia baba zako leo. Lakini si sawa wanavyotamani, hamna mfano. Sasa baada ya kuweza kuwatowesha, sasa inabidi kuja kuonana na ndugu zao. Kila mmoja anaangalia mwenzake yuko wapi, nani kapelea.
这是我们的侯队长。
Binti anasema hakika nashukuru sana kuweza kuwakuta wazima.
谢谢你。
Wote wazima?
哎，不用客气，
Sasa binti ghafla akaanza kuonesha sura ya huzuni, nyuso ikabadilika.
好了，好着呢。
Sasa Mere Chango mzee anasema mpumbavu mkubwa akasababisha matatizo makubwa sana.
这回通了
Nini kimetokea? Mtuambie. Binti analia.
队长，
啊！
Sasa dogo akaanzisha, Gogo amekufa.
他的
Nini?
狗娃子，
Gogo ameporomoka, mwenyewe ameporomoka, amekufa. Eti nini? Hakuna anayeamini. Sasa Simisao au mwamba bwana Konkoe kama vile ni maigizo, haamini. Anauliza kwa binti mara mbili, je, ni kweli Gogo amekufa? Anasema hiyo ndo hali halisi. Baba ni bonge ya pigo. Dogo alikuwa na changamoto za hatari mno. Leo anamkosa kizembe kizembe. Watambebea mbeleko gani Simisao ama Konkoe? Ha. Hakuna aliyekuwa anaamini. Jamaa bado anamuuliza, je, unalosema unaliamini?
龙大哥，
Baba wewe chewe kwa zibu usimzibu binti hajasababisha kifo. Huyu mpuzi ndo chanzo huyu.
来这狗
Huyu ndo alitaka kujiua huyu dogo akamata kamba akamzidi uzito, dogo akapitiliza. Nani?
我逼着你，
Sasa nataka kumnyoshea za kutosha, ikabidi wamzuie.
我
Acha nimuue mwanaharamu mkubwa huyu.
站开！放开我！别拦我！
Sitomwacha salama.
你现在杀了他，
Tafadhali tekeleza amri za kijeshi jinsi ambavyo zinavyosema.
主公，
Chia. Unaweza ukaniambia wapi ambako amekwenda kudondokea? Wanasema ni katika ile milima mikubwa yenye maporomoko ya hatari. Kwa hiyo uwezekano wa kumuona kijana haupo. Atakuwa amedondoka na kusambaa vipande vipande, vipisi vipisi. Huwezi kuona hata sura yake. Aisee akiambia hivyo jamaa anachanganyikiwa. Haamini kabisa. Anaangalia watu wote kwa nini walishindwa kumsaidia yule dogo. Aisee, jamaa alikaa chini. Aisee, anavyojisikia maumivu hapana mfano. Alikadhalika binti mwenyewe. Aisee, Songo mwenyewe analia mzee. Ukiona Konko analia, baba kitakachofuata hapo mimi sijui. Anasema sikizeni. Sitomwamini mtu yote kati yenu hapa. Lazima nikalipizwe kisasi muda huu. Lazima mwenye chango anasema hivi, kaka, yana tutopata hata mwili wa kuweza kuzika. Na wasiwasi hata nguo zake zitakuwa zimechanika chanika, hatuwezi kupata hata nguo. Ni sehemu mbaya sana ambako alipoweza kuporomokea kijana. Ni pigo kubwa mno. Jamaa akatoka, anageuka nyuma, analia kiume.
咋不见二丫呀？
Sasa nataka kujua mchumba wangu yuko wapi? Sasa wanajiuliza binti mwenyewe yuko wapi yule?
宝，
二丫又怎么了？
Yuko wapi?
不是，
Nauliza yuko wapi huyu?
为了掩护铁头把鬼
Wanasema naye atakuwa amekufa, manake alibaki pekee katika mikono ya wale wajinga wakiwa wanamshambulia.
这干啥？
Kwa nini nimekuwa hivyo naulizeni?
他们哪儿去？
Kwa nini mmeruhusu?
外边。
赶紧
Akasema cha ni kule hivi. Sasa wanakwenda kuangalia binti, je, watamkuta yupo salama?
叫他们看看。
Sasa ni kazi nyingine tena, ni maumivu mengine.
放心吧。
Sasa jambo ni zito kutafuta hawa watu wapatikane. Hata kama dogo amekufa basi wapate mwili wake. Vile vile wapate mwili yule binti ambaye anaitwa Echeche.
二丫，
Wakizidi sasa kumuita binti anaitwa Cheche au Paya. Wakiwa pale ya Kiduku ndo alikuwa kwanza kuangalia pale kuna mlipuko uliokuisha kutokea. Ina maana kwamba kama ni binti sasa amekufa na wanajeshi wa Kijapani wakiwa pale, itakuwa amejilipua na bonge ya bomu. Hawaamini kabisa. Ya Kiduku ndefu alikuwa akimpenda yule binti na tayari alikuwa ni binti mwenye kumpoza maumivu. Binti Paya au unaweza kumuita Cheche.
师妹，
Haamini kabisa, jamaa anainama pale na kushika ule mchanga uliobaki. Ni mwana michezo wa kundi hili na ni binti ambaye alikuwa ni mchango mkubwa sana. Da. Wanakutana tu na baadhi ya nguo maskini. Du! Ni bonge ya pigo linawakuta mzee mkubwa. Na hiyo ndio sehemu nzuri kabisa 60 katika moto wa picha yako bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero. Ikiwa sasa ilikuwa inazidi kuzungumza na DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy. Basi nipigie namba 0752671467 ama 0677850535. Basi kama unahitaji tu advertise moja biashara zako hamna shida, basi piga namba hii hapo kwa ushauri tu na saha. Kidogo episode hizi zimekuwa fupi kwa sababu imesumbua kidogo mtandaoni.
Naona sio kawaida, lakini usio na wasiwasi. Vipande vinavyofuata kuanzia 61 kwa tunakwenda kumaliza final, basi vitakuwa virefu vya kutosha. Episode hizi tatu kidogo zimekuwa fupi na imani, lakini usio na wasiwasi, mambo ni mazuri tu kwa DJ Shizo, hamna wasiwasi. Niseme bye bye, ungana nami katika picha mpya ambayo inaitwa War in the Sky, bonge la picha. Ulizia tu kwa Miss King atakupatia picha inaitwa War in the Sky ambayo imepigwa na DJ Shizo kwa mara nyingine tena. Niseme bye bye.